Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na una Mungu ametupa nifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kututoa level moja kwenda level nyingine. Na sauti ya Mungu ni sauti ambayo tukizingatia hatuwezi tukadondoka kwenye mitego ya shetani. Kuna watu wengi leo wameingia kwenye vifungo, wanateseka na wanatafuta namna ya kujitoa kwenye vifungo vya shetani kwa sababu walivutwa kwa kudanganywa na hawakuweza kupata ufahamu mzuri wa maelekezo ya sauti ya Mungu. Leo wapo kwenye vifungo, wengine wamechanganyikiwa, wengine wamekosa mwelekeo, wengine wameingia kwenye matatizo mengi ya kiroho. Ni kwa sababu ya kushindwa kuelewa, je, hii ni sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani? Sasa leo nataka nikufundishe ni namna gani umshinde shetani anayetaka kukupoteza. Kitu cha kwanza lazima ujue, je, wokovu wako upo kwa nani na unasikiliza kutoka kwa nani? Kuna wengi wamewaamini watu ambao waliwaamini kirahisi, kumbe wale watu ni maajenti wa shetani. Walipowapa maisha yao, kwa hiyo hata ile nguvu ya maombi ikapotea, nguvu ya kusoma neno ikapotea, nguvu ya kumtafuta Mungu ikapotea. Wakajikuta wanaingia kwenye vifungo kwa sababu waliyekuwa wakiongea naye alikuwa ni agent wa shetani. Lakini kitu cha pili ambacho cha kuwa makini nacho unapokuwa unatembea hapa duniani, kuna kitu hichi ambacho kimewafunga watu wengi, ni kwamba wengi hawakuweza kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani. Shetani kazi yake au sauti yake inahusisha mambo makuu matatu, lakini sauti ya Mungu inahusisha jambo moja kuu. Yohana 10:10 maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana sauti yoyote unayoisikiliza ya kiroho inayokupelekea kwenye haya mambo makuu matatu, jua ni sauti ya shetani, bila kujali inakushawishi kwa namna gani au ni kama vile inataka kukupa lile ombi lako. Hata shetani anaweza kujibu maombi, lakini anaweka masharti na vifungo ambavyo mwishowe kuja kujikomboa itakuwa ni changamoto. Sauti yoyote ya shetani lazima ihusishe mambo makuu matatu: kuchinja, kuiba au kuharibu. Lakini sauti ya Yesu Kristo ni kukupa uzima kisha uwe nao tele. Sauti ya shetani inalazimisha, sauti ya shetani inaogopesha, sauti ya shetani inakufanya mfungwa na mtumwa. Sauti ya shetani nyuma yake kuna nguvu ya kukushawishi kupotea. Ni kama vile unaelekezwa kuelekea sehemu nzuri, salama, sahihi, lakini kumbe inakupelekea kwenye matope, mabonde na changamoto. Kwa tunapojifunza kumtofautisha shetani na Mungu kwenye maisha yetu, tutaweza kumpa Yesu kitu anacho deserve ambacho ni heshima, utukufu na shukurani. Kwa hiyo mimi ninachokuasa rafiki yangu unayenisikiliza, usichanganyikiwe. Hii dunia unapoanza kumtafuta Mungu, mtafute kwa maarifa, mtafute kwa ufahamu, mtafute kwa akili, si kama mtu kipofu, si kama mtu ambaye anatawaliwa na hisia, si kama mtu ambaye anaenda bila kujua anaelekea wapi. Kwa hiyo ili dunia hii uweze kushinda, lazima ujifunze kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani. Na hili ni jambo ambalo limeingiza watu wengi kwenye vifungo, ni jambo ambalo linawatesa watu wengi, ni jambo ambalo limeongoza watu wengi kupotea kwa sababu walishindwa kumtofautisha shetani na Mungu. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maandiko yanasema kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji watu ambao watamjua, watampenda, watamwamini, wataweza kutembea naye na kutembea katika uhakika wa maisha yanayompendeza Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya yanayoyafundisha ili Mungu azidi kukupa neema ya kujua, kuelewa, kufahamu na ili uweze kuishi maisha yenye matokeo makubwa sana hapa duniani. Asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus.
Mighty name. Amen. Shalom.